Na mtazamaji, mbunge wa Belgut Nelson Koech ameandikisha taarifa kwa idara ya upelelezi kwa madai kwamba aliwachochea wenyeji katika msitu wa Mau.
Na viongozi wa Kericho pia wanatarajiwa kuandikisha taarifa yao siku chache kabla ya awamu ya pili ya kuwafurusha wakazi wa msitu huo kuanza.
Tunataka tuseme vilivyo kuwa watu wetu hatatoka Mau, na saa hii tunataka tupange demonstration across all the towns in Rift Valley.
We are going to stand with those people, and we are going to refer the Kenyan government to International Court of Criminal Court, ICC.
Ndizo cheche zilizosheheni katika eneo hili la Kiptere, kaunti ya Kericho, kwenye mazishi ya Nabii Eli Sigilai hapo jana, huku ikiwa imesalia juma moja kabla siku ya mwisho waliopewa wenyeji kuhama kwa hiari kutoka msitu wa Mau. Tayari upinzani umeanza kushuhudiwa,
Sisi tumesema tunataka heshima yetu, na hii vitisho yenu sisi tumechoka nayo.
wabunge wa Kericho wakitakiwa kufika katika ofisi za idara ya upelelezi kuandikisha taarifa.
This assembly is present.
Viongozi hapa wakimtaka Rais Uhuru Kenyatta kuingilia kati ili kusitisha operesheni hiyo.
To the president, I make a humble plea to him that what is about to happen in the Mau, where more than 60,000 families will be evicted, will usher in humanitarian crisis never witnessed in this country.
Kulingana na kamishna wa ukanda wa bonde la Ufa George Natembeya, zaidi ya familia 3,000 zimehama kwa hiari, ingawa serikali inataka familia 10,000 zitoke msituni humo. Waziri wa mazingira Keriako Tobiko ametangaza kuwa serikali itapanda miche milioni 10 katika sehemu ambayo wenyeji watakuwa wamehama wiki ijayo. Kazogunga, Runinga ya Citizen.